Karibu sana mpenzi mtazamaji kwenye video zetu hii tena ambazo tunaendelea nazo kwenye series ya sasa hivi unaoisikiliza. Ni video nzuri sana ambazo zinakwenda kubadilisha sana mtazamo wako na namna pengine unavyofanya mambo inakwenda kubadilika. Sasa kwa sababu tunaendelea kujifunza pamoja, nimeamua kusisitiza watu kufanya subscription. Naomba usaidie kusubscribe hii video, kukuza show hii. So, imekuwa na spidi ndogo sana subscribers show yetu. Naomba mtusaidie sana, angalau kwa kufanya hivyo nitajisikia kama umelipia hii show kuisikiliza, kwa sababu tu umebonyeza button ya subscribe. Asante sana kwa sababu utafanya hivyo kwa utaratibu na kwa uadilifu sana, na utamforwardia na mwenzio ambaye yuko pale ili aweze kuikuza show yetu. Karibu ungana na sisi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki tukiwa pamoja, na tunakwenda kujifunza namna nzuri ya kufanya vitu vitokee haraka kwenye maisha yako, ndoto zako zitokee haraka kwenye maisha yako. Hiyo namna ndio iko ndani ya hii video. Ungana na sisi mwanzo hadi mwisho. Kama kuna vitu unasubiri vikae sawa ndo jambo fulani litokee, utasubiri milele. Ondoa dhana ya kusubiri mambo yakae sawa. Kuna watu huwa nakutana nao naambia, kaka, kuna vitu tunasubiri vikikaa sawa tu, yaani mimi hiki tunakifanya. Yani kama wewe ni mmoja wa wale watu wanaosubiri vitu vikae sawa, ndugu yangu, nakuhakikishia utasubiri milele. Vitu havikaagi sawa, ila sisi ndo tunaviweka sawa. Wewe una wajibu wa kuviweka sawa hivyo ambavyo havijakaa sawa. Ukisema usubiri, yani kana kwamba kuna mtu atakayefanya vikae sawa kwa niaba yako, wakati wewe umekaa unasubiri. You wait forever, utasubiri milele. Ni vizuri sana kuchukua hatua ndogo ndogo kwa utaratibu, kwa wakati, kubadilisha hivyo vitu unavyovisubiri. Kuna watu hata wanasubiri umri, ni kweli, lakini wakati unasubiri umri unafanya nini? Maisha ni sasa. Hayo ya baadaye unayoyasubiri hayako bayana, hakuna anayeyafahamu, wewe mwenyewe huyafahamu. Na vitu unavyosubiri vikae sawa, maana sema huyu haelewi tu, mimi nasubiri mtaji wangu ufunguke mahali fulani. Mtaji ni wewe mwenyewe, kwa sababu kuna mtaji wa muda, yani muda ni mtaji. Kuna mtaji wa nguvu kazi unazo, alafu kuna mtaji wa fedha labda ndo huna. Lakini kama mtu una muda, una rasilimali nguvu watu, yani wewe mwenyewe una taaluma fulani, fanya kwa kutumia rasilimali hizi mbili, muda na nguvu na akili yako. Alafu rasilimali fedha utakutana nayo njiani. Unasema tu mimi ninachotaka kufanya huwezi kuanza bila hela, ananiambia mtu hivyo. Kama mimi sijawahi kuona, hatumaanishi uanze bila hela kabisa, lakini kuna namna ya kuanza kwa mazingira hayo hayo ulionayo. Ukisubiri the right conditions, ukisubiri ujisikie vizuri, uwe tayari. Jamani, utayari ni hatima, utayari ni final, ni mafanikio, sio mchakato. Kama unawaza jambo, usisubiri uwe tayari. Tengeneza mchakato wa namna ya kuliendea. Labda unawaza, mara nyingi mtu anapowaza anawaza destination, anawaza hitimisho la jambo. Labda unawaza viwanda au kuwa na kiwanda, au unawaza kuanza biashara ya kuuza magari, unawaza kuanza kuuza ndege, kununua ndege, unawaza biashara ya kuanza kufuga ng'ombe, unawaza biashara ya kuanza kuwa na AI yako, system zako mwenyewe. Yote haya ni hatma, ni final outcome, lakini yana mchakato wake. Chochote utakachokichukua kati ya haya niliyoyasema au cha kwako mwenyewe kina mchakato wake, kina mwanzo. Kuna namna unaweza ukakianza mdogo mdogo, baadaye kikakua. Ni kama hii show mnayoiona bado iko asilimia changa sana kwenye aina za show tunazotaka kukuletea. Yani ile destination ya show nilionayo kichwani kwangu haiko hapa, lakini ili niifikie Ni lazima nipitie hizi stage kuwa na show kama hii ambayo tayari inakupa matokeo, lakini kwangu mimi bado tuko kwenye hatua za awali kabisa za kutengeneza hizi video na content ziwe nzuri zaidi na bora zaidi na flexibility kubwa zaidi. Lakini ni lazima tuanze sasa. Nikisubiri kile ninachokiona kwenye akili yangu kitimie, hiyo tayari ni hatima, ni hitimisho. Sasa siwezi kukaa nasubiri nikatengeneza hisia zangu mpaka zitakapokubali, haiwezekani. Unatakiwa uanze sasa na hali ulionayo. Tayari tumeshafundisha vitu vingi, namna ya kuanza, uweje, uwe na nini, vingi tumefundisha. Hapa inayokosekana ni hali tu ya mtu kuanza. Maamuzi yale ya kuanza ndo yanakosekana, kama tumefundisha video zilizopita zingine. Chukua hatua ya kuanza, usisubiri kuna jambo lako litiki, usisubiri vitu vikae sawa, usisubiri mtu fulani. Maeneo yote mimi binafsi ambayo huwa nimemsubiri mtu huwa nimeanguka, sijafanikiwa. Maeneo ambayo nimeenda mwenyewe, wale wenzangu ambao wanafanana ninachokisema wataweza kuthibitisha hiki. Maeneo ambayo nimefanya mwenyewe kwa mkono wangu na kwa akili yangu, mengi nimefanikiwa. Maeneo mengi ambayo nimemtanguliza kwamba fulani atafanya kwa niaba yangu, nikamweka mtu pengine hata nikamlipa hadi fedha, imeshindikana kwa sababu hawaoni ninachokiona, hasa kwenye hatua ya mwanzo ambacho kitu hakijatengeneza shape. Unajua unapozaa kitu hakina shape, hakina umbo. Sasa wewe ndo mmiliki, wewe ndo mwenye wazo, wewe ndo, usisubiri mazingira ya kusamulie, wewe ndo amua tu kwamba ninaanza, I am ready. Whether kuna matatizo, huna chumba, huna ofisi, huna kompyuta, huna simu nzuri, yaani matatizo unaweza kusingizia 10,000 huko mbele ya safari. Anza hata kwa kuwasimulia marafiki zako physically, watajua kwamba mshikaji ubonge la mtu bwana, ana idea nzuri sana, tukurekodi mshikaji. Unajikuta unaanza kurekodi na simu ya rafiki yako kwa sababu umesimulia kitu ambacho kinaleta maana na mantiki. Lakini ukisubiri perfect condition, yaani unasubiri mpaka hali iwe sawa, nasema utasubiri forever. Na mimi sitaki watu muendelee kusubiri, miaka inaenda, umri unaenda, muda unakimbia, unasubiri uzee. Unachokisubiri ni kitu gani? Wewe ambacho haufahamu ni mahali pa kuanzia. Angalia mnyororo wako wa thamani. Hata kama unataka kulima na hauna hela ya kukodi shamba, anza basi hata kuwatembelea hao wanaolima unachotaka kulima. Uwatembelee, ujifunze, uongee nao, uelewe kwamba wanataka kulima maharage yanalimwa vipi, kwa msimu gani, msimu ni upi mzuri wa kulima kabeji, msimu ni mzuri ni upi wa kulima matikiti. Sio kila wakati unalima nyanya. Kuna wakati kuna ukungu haukubali kulima nyanya. Kuna wakati haukubaliki kulima kitu fulani. Kwa hiyo hata kama bado hauna mtaji wa kwenda kuanza kilimo, watembelee wakulima wanaolima, si wapo? Hauwezi kuwatembelea, basi Google, fanya chochote kile ili mradi tu uanze. Usisubiri the perfect condition. The perfect condition unatengeneza mwenyewe, unatengeneza mwenyewe hatima ile ya ukamilifu wa jambo unaitengeneza wewe mwenyewe, sio yule anayekusaidia na sio jirani yako, ni wewe mwenyewe umebeba hatima yako. Na hii video ni maalum kwa wale ambao wanataka kuanza kitu kipya au tayari umeanza. Pambana mwenyewe, fanya vitu vitokee, jifunze kwa wengine, lakini fanya mwenyewe. Kufanya mwenyewe nikimaanisha hata kama una wasaidizi, fanya mwenyewe na wasaidizi wako, lakini anza, usisubiri perfect condition, usisubiri kitu fulani kikamilike kwamba kuna kitu nakisubiria, vikae sawa, vitu vikae sawa, vikikaa sawa mimi naanza. Wewe ndo unavikalisha sawa. Anza ili uweke sawa hiyo vitu. Nitaomba kuona kama kuna mtu ana swali lolote ambalo linamshinda kuanza, mimi nimuonyeshe namna nzuri ya kuanza. Yaani unataka kufanya kitu gani ambacho hauwezi ukaanza bila, una kisingizio yani kwamba mimi nataka kuanza kitu hiki lakini sina hiki. Nipe hicho kisingizio chako, mimi nikuonyeshe namna nzuri ya kuanza. Na ukifuata utaratibu nitakao kuonyesha, utajikuta umefika kwenye hatima yako baada ya muda mfupi. Tuwekee comment hapo chini ukiuliza maswali yako. Tutayajibu na tutakuelekeza kwenye message, na ikiwezekana tutakupatia nafasi ya kutusikiliza. Tutakupigia simu pengine ukiweka namba yako ya simu ili tukuelekeze namna nzuri ya kuanza kama umekwama kufanya chochote kile. Kwa sababu kila kitu kina namna yake ya kuanza. Huwa hatuanzii kwenye hatma, hatuanzii kwenye destination. Huwa tunaanzia kwenye start point, mahali pa kuanzia papo. Vyote ambavyo tumevifanya wengine tumeanza kwa mifumo hiyo hiyo. Unatafuta namna nzuri ya rahisi ya kwenda kufanya vitu vitokee.
Kuna kipindi miaka yangu ya nyuma hapo, wakati nafikiria kuanza kuuza vitu, kuyauzia mahoteli, zile table mats, zile karatasi ambazo mnaziweka kwenye meza kabla ya kuweka sahani juu. Kama umewahi kwenda hotelini au pengine nyumbani kwako unasikiliza, una table mat, una kitu ambacho unakiweka kwenye meza alafu ndo sahani inakaa juu. Nilifikiria namna ya kuanza, nikawa ninakwenda mabondeni tena hapa hapa Dar es Salaam, nakwenda Jangwani kule, nakwenda kwenye mabonde mengine, nakata yale majani, nakuja nayaanika mwenyewe. Alafu tukimaliza tunaanza kuyashona kuwa table mat. Mimi na timu niliyokuwa nayo. Na tumeuza sana. Tumeuza hadi nje ya nchi ya Madude. Tumeziuzia hoteli za kitalii nyingi. Mkienda mnalipa hela nyingi kule kwenye hoteli, alafu mnaletewa dude ambayo nimelitoa pale Jangwani, nimeshona pale kama table mat inawekwa pale. Tumefanya hivyo mabegi ya migongoni, mabegi ya wanafunzi kutumia jeans ambazo zimeshachakaa. Unaenda ununua Ilala majinsi makubwa ambayo ni oversize, unashona, unamaliza inakuwa begi, unauza shilingi 80,000, 40,000. Alafu kuna mtu analalamika, inawezekanaje? Kuna kipindi nilianza kutengeneza vitu vya kuwashia moto kwenye jiko la mkaa, inaitwa starter. Nikawa nakusanya tray za mayai zilizochakaa ambazo ziko tu nyingi zimetupwa huko, tray za mayai na magazeti na maboksi. Alafu nakuja ninatengeneza, naweka inta pale. Inta inasababisha kitu kiweze kuwaka. Naenda kununua inta, nakuja napanjika, naweka inta, naweka form fulani, naweka muundo fulani. Starter inauzika vizuri, watu wanauza, nafanya mpaka road show, nauza starter kutoka kwenye matakataka ambayo ni mabaki ya tray za mayai na maboksi, lakini navipatia maana, nawekea shape, vinakuwa vitu nauza. Wale ambao walikuwepo kipindi hicho na wanaona ni shahidi. Sikusimulii kitu ambacho sijafanya. Kwenye mazingira ambayo unasema huna mtaji, unakwenda unaokota matray ya mayai yaliyochakaa, unakuja unatengeneza kitu, unaanza kuuza 500, kitu cha kuwashia moto hivi 1000, watu wananunua, na imetoka kwenye zero kabisa. Sasa leo unakuja na excuse kwamba mimi bwana nasubiri vitu fulani vikamilike ndo nianze, mimi nasubiri kitu fulani, namsubiri mjomba, namsubiri shangazi, nasubiri kitu fulani kikamilike. Hakuna unachosubiri, unajichelewesha tu. Hicho unachokisubiri ni hatima, ni mwisho wa jambo lako. Usisubiri, anza, tafuta mahali pa kuanzia, alafu ndo utakiona kinatokea kama kilivyotakiwa. Mimi naamini kwa kusikiliza hii video itakuwa ni fupi, lakini itakuamsha unayetaka kuanza. Uanze katika mazingira yale yale. Na kama una maswali, nimeshatoa maelekezo, weka hapo chini, tutapokea na tutafanyia kazi na tutayajibu, pengine kwa video au kwa kukupigia simu au kwa WhatsApp, kwa text, tutakujibu kadri tunavyoweza kwa uwezo wetu, tukupatia masuluhisho ya namna ya kuanza. Karibu sana, uendelee kuwa na sisi mwanzo hadi mwisho wa video zinazofuata. Usiache kuendelea kusubscribe na kuwatumia wengine ambao wanapata changamoto ya kuanza. Ndugu yako, mjomba wako, mrushie hii video imsaidie ili aweze kusaidika. Asante sana, karibu tena wakati mwingine.